Zikawa tetesi, hatimaye imekuwa kweli. Mohamed Hussein Zimbwe akitambulishwa katika kikosi cha wananchi Yanga kwa ajili ya kukitumikia msimu ujao.
Msimu miwili, 2025, 2026, 2026, 2027.
Si anaanzia msimu ujao sasa.
Ya, kwangu mimi miongoni mwa sajili ambazo kwa wananchi Young Africans au kwa hizi timu za Kariakoo ambazo zilishawahi kufanya hizi sajili, ni hii ni wazi nikaweka kwenye top sign kwa ukitoa ile ya Amsi Jose Tambwe kutoka Simba kwenda Yanga, hii inafuata ya Mohamed Hussein kwenda Yanga kutoka Simba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sajili, nazungumzia sajili kutoka Simba kwenda Yanga tu, sio sajili zote za Yanga.
Ile ya Haruna Niyonzima.
Bado ya Haruna Niyonzima haijafikia kwa Mohamed Hussein, kwa sababu ukija ki technical, kwa mtaalamu wa mchezo, kwanza unazungumzia anaenda kuofa kitu ambacho kinaitwa utaalamu wa mchezo, kwa sababu Mohamed Hussein alipofikia sasa hivi ana 28 years ya, ama nazungumzia umri wake ni miaka 28 mpaka sasa hivi kutoka aanze kucheza. Na ukiangalia namna ya mchezo ambayo amecheza
Toka aanze kucheza au toka azaliwe?
toka azaliwe.
Maana yake ukisema toka aanze kucheza hiyo miaka hiyo,
Hapo umuongezee hizi ambazo anakuwa.
Ni miaka 28, ana miaka 28. Ukiangalia namna ya Yanga mahitaji yao, walikuwa wanahitaji fullback kama Mohamed Hussein kwa sasa hivi, kwa sababu
kwani Boka hatoshi?
alikuwa in and out Boka,
Kibabage yupo, lakini
alikuwa na kuofa Boka mechi nyingine akuofi, ambacho ni Mohamed Hussein tofauti hicho. Mohamed Hussein nakwambia hao wote ukimchanganya Kibabage na Boka ndio unamkaribia kumpata Mohamed Hussein kwa umpati.
yupo Kibabage. Au mpati unakariri.
Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili ambazo kwangu mimi ni bora zaidi kwa upande wa Yanga.
Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa afisa habari wa kikosi hicho Ali Kamwe umeweka mpango kazi wao kuelekea kuanza msimu mpya, ambapo amesema wananchi klabu yao wataanza kuiona kwenye tamasha la Rayon Sports ya nchini Rwanda. Tumeona haya matamasha wakiwa wamekuwa wakiarikana, lakini licha ya kutangaza hili bado wao hawajazungumzia la kwao.
Ya, inawezekana, lakini unajua miongoni mwa mechi ambazo unakwambia kwamba itikia wito, si ndio hivyo? Usikatae wito, si ndio hivyo? Kwa hiyo nafikiri Young Africa ni wao kusema kwamba ni sehemu sahihi ya kikosi cha Rwanda, timu kutoka Rwanda. Nafikiri ni jambo ambalo kwa upande wao ni zuri sana. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi unajua wameandaa timu Young African na tayari timu ipo mazoezini. Kwa hiyo kama watahitaji kupata game ngumu kama hizo, nafikiri wanajiandaa vyema kuelekea msimu ujao. Unajua hata ukitazama kwa kikosi cha Young African ni sawa. Inawezekana first 11 nyingine ipo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mfano leo kwenye kikosi, kwenye wachezaji wa Young African nilikuwa na hesabu kwenye mechi ya leo ya Taifa Stars, takriban wachezaji 5 wote wameanza, na hao wote 5 nilikuwa nawapima katika ile kwamba kocha mpya wa Young African ambaye ni amesajiliwa sasa hivi atakuwa anawatumia. Kwa mfano mtu kama Mudathir ya Basi, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Dickson Job, hapo hapo kuna Clement Mzize, lakini pia kuna Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kuna wale wachezaji ambao bado wapo mazoezini na hao wote wanahitaji kupata game ngumu. Kwa hiyo hata unapataje game ngumu Bravis, lazima ucheze mechi nyingi za kirafiki ambazo zinakujenga.
Upate hata muunganiko wa wale ambao wamesajiliwa.
Yes. Muunganiko wale ambao umesajiliwa uweze ukapata hivi hivi bila kuwa na kikosi. Na nitakutolea mfano, ukifuatilia pre-season 3 za Simba ambazo amezifanya ndani ya misimu mitatu ambazo Young African imekuwa bora, ni pre-season ambazo Simba alikwenda kimafungu mafungu. Huo ndio kweli. Leo ameenda 10, kesho ataenda 11, kesho 12. Kwa hiyo unakuta hata yule kocha mkuu ambaye yupo na timu anashindwa namna sahihi ya kutengeneza ile chemistry nzuri sana wachezaji. Kwa hiyo siku zote kwenye wakati mzuri sana wa pre-season huwa anahitaji huwa na wachezaji wote, yani huwa na wachezaji wote 28 ama 22 ambao naamini ukimtest mchezaji huyu kwenye haya majukumu atakulipa kile ambacho anakihitaji. Lakini kwa makocha wote wa sasa hivi wa Simba, Yanga na Azam na makocha wengine ambao wachezaji wao wameitwa kikosi cha timu ya taifa, waweze akatengeneza chemistry hivi hivi, labda wasubiri Mashindano ya chani yaishi, wacheze mechi walau hata 2-3 ambazo hizo zikawasaidia makocha wao kujua kwamba udhaifu wa mchezaji uko wapi, zaidi na ubora uko wapi.
Wakati huo katika kikosi cha Simba ambacho kiko nchini Misri kambini kwa ajili ya kujiandaa, jioni hii ya leo kimepiga tizi lililomhusisha pia kiungo wao Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ameripoti kambini siku ya jana, ambapo pia amejumuika na wenzake. Sasa tumsikie Patrick Rweyemamu ambaye amezungumza kwa namna ambavyo wachezaji na kikosi kizima kinaendelea kujiandaa vilivyo kuhakikisha msimu mpya unakuwa bora na wa kuvutia kwa upande wa kikosi cha Simba kama ilivyokusudiwa, na isije ikawa tofauti na wengi ambavyo walikuwa wanatarajia. Ni taarifa hiyo ya usajili ambayo imekamilika. Kuna zingine?
Ya Nelson Munganga katambulishwa rasmi kwa walima zabibu.
Alafu mbona kama huwa kuna ubia hivi? Sielewi.
Pia wameongeza kocha mpya Dodoma Jiji baada ya kuachana na Mecky Maxime, huyu ni Mrwanda. Baadaye nitakuja kumtaja jina lake.
Maanake Munganga hapo akienda kuzima na Milandu, Dodoma sio wa kawaida msimu ujao.
Wanakuambia wanataka nafasi ya 4, kama waelewi basi.
Kwani nani
Ile kiashiria ambacho Azizi ulikizungumzia juzi ni kama kinaelekea kufanya kazi hivi.
kiashiria cha jezi namba 17
Maanake yani hiyo ni kama teaser ama kionjo, lakini sasa ndo sasa hicho kimebeba hivi vyote ambavyo vinaendelea kufanyika.
au ndio ule usajili mkubwa kwenye timu. Ya, inawezekana na usajili mzuri. Unajua Daudi Milandu, Daudi Munganga, yes, msimu uliopita ni mchezaji ambaye nafikiri ukitaja viungo 5 bora msimu uliopita ambao anacheza kwenye position ya namba 6, huwezi kukosa jina lake la Daudi.
Munganga huyo. Milandu alisajiliwa msimu uliopita, yupo.
Kwa Munganga, yes, miongoni mwa viungo ambaye kwenye top level ya viungo bora sana hapa Tanzania yupo. Na kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanamshangaa kwake Bravis, watu wengi wamezoea kwamba kiungo kuwa na mwili ambao ni mkubwa hawezi akafanya, yes, hawezi akafanya kazi ama vitendo kwa urahisi.
Aweza kufanya kazi.
Kama unataka kujua kama Munganga ni miongoni mwa viungo hatari, ukutana naye eneo la katikati. Msikola, unajua, yes, unajua viungo wengi unasema kwamba viungo ambao mwili wao ni mkubwa sana, kitu pekee ambacho kinamsaidia huwa ni akili.
Wanawaita vibonge wepesi.
Sasa Munganga mwenyewe kutokana amecheza kwenye level ya hali ya juu ya ushindani, sababu naambiwa Munganga kacheza mpaka TP Mazembe ile 2012 mpaka anacheza mechi nafikiri kwa ni AC Milan ama Inter Milan, mchezo wa finali, yani bingwa wa kombe la klabu bingwa, lakini pia na wa UEFA Champions League. Kwa hiyo mimi nafikiri ni miongoni mwa viungo wakubwa sana ambao kwenye level ya Dodoma Jiji watakuwa mawini sana. Labda issue ni moja Bravis. Unajua Munganga ni kiungo ambaye inawezekana maisha Tabora United alikuwa amezoea. Anapoenda Dodoma kile ambacho Tabora United alikuwa anampatia na Dodoma atakao mpatie. Kwa sababu nakumbuka ukiona Tabora United amepoteza mechi, angalia ile emotion ya Munganga.
Kinaweza kikaongezeka.
Nafikiri yani ilikuwa inajieleza kabisa. Ni mchezaji ambaye kila mechi ambayo yupo uwanjani yeye anatamani apate ushindi sana. Anapoenda anapata, kama mchezaji ana matumaini hayo au ana matamanio hayo, jua timu inamfanyia kitu kubwa sana ambacho yeye anatamani timu ailipe mara mbili.
Kwa sasa msikilizaji, kutokana na muda tuelekee katika medani za kimataifa. Anzia barani Afrika, michuano ya Chani ambapo leo kuna mchezo ambao ulipigwa kati ya Burkina Faso dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, moja kati ya michezo ambayo imezalisha mabao mengi siku ya leo. Kanta.
Ya, naweza nikasema kwamba watu ndio wameanza kuamuka katika mchuano hii. Burkina Faso kupoteza mechi ya kwanza mimi sikuona shida, kwa sababu Burkina Faso miongoni mwa mataifa ambayo yamejaliwa vipaji vya hali ya juu, lakini kwa Madagascar bado kuna kitu ambacho wanakimisi, ile tunazungumzia teamwork. Wanacheza, wana ile tuseme ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hawana ubora wa kikosi. Ogopa sana unaenda kukutana na timu ambayo ina ubora wa kikosi, sio ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio kinachowasumbua sasa hivi mataifa kama ya ukanda wa kaskazini, Algeria, wao yani kwenye ubora wa mchezaji wapo, kwenye ubora wa kikosi wapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Burkina Faso wapo nafasi ya pili pa sasa hivi wa kwenye kundi letu, nafasi ya pili. Ukitazama kwenye magoli ya kufungwa, wao wamefunga magoli 4 na wamefungwa magoli 4. Kwa hiyo hawana deni wakiwa na pointi 3.
Hawana chochote maanake.
Taifa Stars mpaka sasa hivi wanaongoza kundi wakiwa na pointi 4, maana mpaka sasa hivi wana sare. Kwa hiyo ikiisha mechi hivi wanaongoza kundi wakiwa na pointi 4.
Na kwa taarifa mechi ni ngumu, huo ndio ukweli.
Kwa mtazamo yaani kwa kinachoendelea mpaka sasa hivi dakika 45 bado ndo zinatamatika.
Kwa ya inawezekana yeah, mimi niseme kweli sielewi Stars wanacheza nini.
Tuendelee.
Sijajua, labda kama kocha yeye anaelewa, lakini mimi sielewi Stars wanacheza nini.
Haya, pengine kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mabadiliko yanaweza yakafanyika huko, wakaona pengine shida iko wapi ili wasahihishe kipindi cha pili waweze kufanya vizuri, lakini mpaka sasa 45 zimetamatika, bado wanatafakari, ndio maana unaona hawajakimbia kwenda vyumbani. Lakini taarifa nyingine tulionayo ni kwamba siku ya Jumamosi ya Agosti 9, shirikisho la soka Afrika CAF kufanya draw ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa msimu wa 2025-26, ambapo draw hiyo itafanyika kuanzia majira ya saa 7 kamili za mchana. Wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa ni Simba pamoja na Yanga, lakini kwenye kombe la shirikisho ni Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikishuhudia draw kwa miaka ya hivi karibuni ikifanyika hapa, na ni jambo pia la kujivunia kidogo.
Yeah, na nafikiri sasa hivi Tanzania tunaanza kuingia kwenye miongoni mwa nchi ambazo zina level ya hali ya juu. Yaani kwenye mpira wa miguu inawezekana tutafika sehemu tutaanza kubatwa na baadhi ya mataifa. Unajua basi hivi vitu zamani tulikuwa tunavisikia wanavipeleka kwenye nchi za huko, mara Misri, Algeria, Morocco, Afrika Kusini.
Vimeanza kuja kwetu.
Lakini sasa hivi imeanza kuja kwetu na huu ni kwa nini Blavis? Mimi nafikiri miongoni mwa kitu pekee ambacho mimi nakishukuru sana ni sisi Tanzania kukubali kuwa wafunguzi wa mashindano ya African National League, kama tunakumbuka, ambapo Simba alimenyana uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Wamisri National Al, na bahati mbaya mechi ikawa ngumu.
Yes.
Kwa tangu kile kitu kitokee ndo vitu vizuri vikaanza kuja. Kitu cha kwanza tumetazama mashindano ya chani haya hapa. Then 2027 tunaandaa AFCON, lakini pia hata kuwa wa kuchezesha draw kwa wenyeji wa draw za CAF msimu huu ni kitu kizuri, lakini hatujajua katikati ya hapo kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaja. Kwa hichi tunachokifanya, mimi nafikiri shukrani zote nazipeleka kwa Wallace Karia. Njoo Wallace Karia sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wana vyeo vitatu katika mpira wa miguu. Cha kwanza ni rais wa hapa Tanzania, lakini pia ukanda wa CECAFA Sunil Braves ambao yeye anakaa kama hivi ni rais ama ni mjumbe?
Ni mjumbe.
Ni mjumbe yes, lakini pia yupo kwenye ile kamati ya wajumbe ambao wanatoa ushauri kwa rais wa CAF Patrice Motsepe. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama yeye, licha ya endorsement zilikuwa nyingi kipindi cha uchaguzi, lakini ni miongoni mwa watu ambao bado tunahitaji katika mpira wa miguu.
Taarifa nyingine barani Ulaya ni kwamba mshambuliaji wa Liverpool Darwin Núñez yeye yupo kingoni kujiunga na klabu ya Al Hilal ya nchini Saudi Arabia kwa dau la euro milioni 53 baada ya vilabu hivyo kufikia makubaliano. Kwa hiyo muda wowote atatimkia huko, na Liverpool tayari wameshapambana kadri wawezavyo, wameshampata Hugo Ekitike.
Wapa.
Chukueni Blavis, chukueni, mchukue Darwin Núñez.
Maanake hata huyo akiondoka wawazi nini?
Hawatoshi pale.
Amna.
Ya kwa nani?
Akae kwa nani sasa? Hawezi kukaa.
Kwani subiri hivi kuwa na Nkunku na Darwin Núñez una nani?
Yule anaondoka.
Ah, sawa. Sana anaondoka. Lakini kuna nyakati zitakuwa ngumu, utamkosa Liam Delap lakini pia na Joao Pedro. Sasa naambia sasa hapo na usijue kwamba consistency ambayo alikuwa nayo msimu juzi nafikiri alikuwa bwana mdogo Cole Palmer.
Utamtamani huyu.
Unaona kilichotokea msimu uliopita, mambo yalikuwa mengi.
Taarifa nyingine kwamba United imefikia makubaliano ya maslahi binafsi na mshambuliaji wa RB Leipzig Benjamin Sesko, ambapo kilichobakia ni maswala madogo tu ili aweze kutambulishwa katika kikosi cha Manchester United. Lakini Arsenal wapo dimbani dhidi ya Villarreal katika mchezo wa kirafiki.